Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa uketi, songee karibu na uketi vizuri. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana. Ikiwa ukiambiwa ya kwamba ukipata ujumbe upeleke mbele, asante, maana kuna mwingine alitumiwa kuleta ujumbe, na Mungu ambariki sana, na Mungu amtie nguvu. Ujumbe wenyewe ambao umeshaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauko mbali na vile tulivyokuwa tunaendelea navyo vya kuhusu maombi ya Kenya hii, maana tulisema tunahitaji kufanya maombi ya Kenya, tuombe uchaguzi, na hauko mbali kabisa, ni kama Roho wa Mungu amesema naye. Basi mtu yule akatumiwa vizuri sana na akafika na akanena, akasema ya kwamba tunachukua mambo vizuri na tuichukue kiundani sana, tuingie ndani kiundani hayo maombi, kwa sababu shetani ameshapanga yule wake tayari. Ninyi mtapiga kura, lakini kuna yule mwingine ameshapangiwa tayari kwamba yeye ndiye atasimama. Haleluya! Amepangiwa tayari na amewekwa. Kwa hivyo ninyi mtaenda kupanga laini mpige kura, lakini amepangiwa tayari mwingine ambaye ataingia hapo. Amepangiwa tayari, shetani ameshapanga tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe huo ukaletwa na kasema kwamba kile kitu kitachogeuza yale majibu, itakachogeuza ni maombi. Wakenya waombe, ndio yule mtu wa usawa ataingia. Bila kama hawataomba Wakenya, basi ule mtu wa usawa hataingia, maanake shetani amepanga tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tena akasisitiza akasema ya kwamba wamepanga tayari na wakatoa kafara zao, wakatoa sadaka zao. Walipotoa sadaka zao za mtu wao aingie, na wametoa dhabihu zao za mtu wao aingie. Haleluya! Lakini ninyi wa Kristo mkichukua maombi, Bwana Yesu asifiwe, kama mnataka kubadilisha, aje yule ambaye mnamhitaji kwa Mungu, yule ambaye Mungu amempanga, nanyi maombi yenu mwisho wake mtatoa sadaka, mkatoe sadaka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Uwe unashiriki True Way, uwe unashiriki kwengine, uwe kanisa lako ni lingine, lakini ukatoe dhabihu sadaka kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uwe unashiriki, maana ninavyoongea hivi kuna watu wanaona wako kwengine. Sasa wewe ukatoe dhabihu kwa madhabahu, kwa sababu ninyi kile ambacho tunakiombea watu wameshakifanya tayari, na wengine wanaendelea kutoa kafara zao, wengine wameahidiana mali, ukiingia hapa utakupatia hiki, ukiingia hapa utapata hii mali hii, ukiingia hapa atakupatia hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba haya maombi tuliyochukua, utajipanga na dhabihu yako, sadaka yako, especially siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako ambayo utakuwa umeipanga siku ya Jumaa special, maana ukuzuie ule umwagikaji wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna maono mengi ambayo watu wameshuhudiwa. Maana mwingine ataingia, mwingine hatakubali. Mwingine ataingia, mwingine hatakubali. Mwingine ataingia, mwingine hatakubali. Na mambo yataanza hapo. Na wakaanza, halafu baadaye kitu ambacho ni ujumbe huo unasema kwamba baadaye ya hivyo ninyi mtaachwa mkipigana ninyi, yule atapanda ndege aende Ulaya akajifiche, afanye kuangalia kwa TV tu, ninyi mnang'ang'ana, yeye ameenda huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapata ujumbe huo? Kama unaupata ujumbe huo, inua mkono wako, fanya namna hii. Basi kwa hivyo ninyi mtaachiwa, ninyi mkaanza kuzozana, mkifungiana mipaka, mkiambiana kwamba usiende huku, mkiambiana, lakini halafu baadaye yeye mwenyewe anaondoka kwa sababu amechaguliwa tayari na hiyo ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie kitu kwamba tangazo hili likafika hapa. Kwa hivyo wewe mwenyewe mtumishi, wewe mwenyewe uliyechukua maombi, utajitayarisha na sadaka yako, dhabihu yako. Jumapili utakuja utaitoa hapa, na utaitoa kwa malengo. Si kutoa sadaka hivi, utaitoa kwa malengo. Nataka ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaitoa kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na utaitoa kwa malengo ya kwamba unahitaji, unafunga umwagikaji wa damu, na itakuwa ni siku ya Jumapili. Jumatatu mnajitayarisha, Jumanne mnaenda kuko kwa kupiga kura. Na nikakwambia kwamba ukienda kupiga kura, nenda ukapige kura, usiongee na mtu, tengeneza yale maneno, rudi kwa nyumba yako, njoo ukae utulie. Bwana Yesu asifiwe. Njoo ukae nyumbani utulie. Ukiwa na TV yako fungua, uendelee kutulia. Usiondoke ukaanza kwenda kuandamana. Ukisikia kuna mahali kuna maandamano, wewe usiende. Mtu wa Mungu usiende. Haleluya. Ukiambiwa watu wote ambao wako chama fulani waende wakaandamane, usiende. Bwana Yesu asifiwe. Usiende. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba Mungu anaipenda Kenya hii na hata kipotee. Kuna wakora tu wale wa giza ndio waliivamia, lakini Mungu anaipenda sana. Wakora tu, Mungu anaipenda sana hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasikia amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe inapofika siku ya Jumapili, itayarishe na dhabihu yako, itayarishe huko kwenu. Nunua sehemu yako ya kuificha, bahasha yako iweke, ibebe we mwenyewe kutoka nyumbani kwenu mpaka hapa. Ifika hapa tulia mpaka utakapoambiwa vile utakavyofanya. Watoto wako walindwe, nyumba yako ilindwe, hata mtu wa karibu na kwako tena alindwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Ilipofikia ile wakati wa ile siku ya kutoka, wana wa Israeli wanataka kutoka, Mungu akaongea na Musa akamwambia kwamba kuna kondoo atachinjwa, mumchinje awe kama Pasaka, na mtachukua ile damu yake mtaweka katika alama katika mlango wako, muma wa mlango. Ukiweka hapo, yule malaika aliyetumanwa kuua ule mzaliwa wa kwanza akiona alama hiyo hataingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akiona alama hiyo na hataingia. Sasa wewe nao beba dhabihu yako uje uiweke na uitabirie, na Mungu wa baraka alinde familia yako na kazi yako. Amen. Maana hivi kuna kazi nyingi sana. Baada ya uchaguzi tu utaona vibarua vingi vimeisha. Maana yule mwingine alikuwa anatazamia Kwamba apite ndo afanye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasikia amen. Amen. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba iwe ufunguzi kwako. Baada ya uchaguzi akipita yule ambaye Mungu amemtazamia, basi upokee na uwe na kazi kuhangaika kuishi. Piga Yesu makofi mahali hapa. Mungu akubariki sana na Mungu atakubariki na kazi. Tunataka apite yule mtu ambaye ili kuwe na amani. Amen. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki. Haleluya. Siku ya Ijumaa kutakuwa na harusi huko mji wa Kaloleni. Lakini sisi tutakuwa hapa kwa kesha kwa ajili ya kwamba nimesikia kwamba kule wanahitaji kwamba kesha ile wanahitaji kwamba kule watu wakafanya harusi mchana, maana wenyewe wamejipanga namna hiyo. Nimesikia kitu namna hiyo. Kwa hivyo sisi sote tutakuwa hapa kwa kesha. Nitakuwa hapa kwa kesha tukiombea Kenya. Maana kama itakuwa ni mchana nitakuwa nimerudi. Kwa hivyo nitakuwa hapa kwa kesha. Kwa hivyo kesha, beba silaha yako. Hii kesha, beba silaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kesha beba silaha yako. Na ukuje hapa mapema. Tuiombee hiyo Kenya. Beba silaha yako. Jumapili na utabeba silaha yako. Kwa hivyo anza kubeba hii silaha. Kuna madhabahu zingine zimepandwa usiku, tutazivunja huo usiku. Vikao vilivyokuwa vimepangwa usiku, watu hawalali sasa. Tutaitawanya usiku huo wa kesha. Halafu Jumapili tunafagia na tunamalizana nayo, watu wanaendelea vizuri katika Kenya. Lazima tuiombe hii Kenya. Maana maandiko yanasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekeza, mimi nitasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudi na kuiponya nchi. Kwa hivyo ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwa hivyo unaweza uko hapo umeitwa kwa jina la Baba Mungu. Utakapoomba na Mungu atatenda. Piga Yesu makofi mahali hapo. Haleluya. Leo ulikuwa upate ujumbe huo na ujumbe huo. Basi nataka nilete mtumishi Samuel atubariki na chakula cha jioni cha siku hii ya leo. Atubariki na chakula cha jioni ambacho dakika zenyewe zimeenda, lakini akipewa nusu saa basi itakuwa vizuri. Atubariki na hicho chakula cha jioni mara moja na tutabarikiwa sana. Asante sana, piga Yesu makofi mahali ulipo. Asante sana. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Asante tu. Amekaribia, karibu sana. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Asante sana. Atubariki na chakula hichi hapa, alafu baadaye atanikaribisha nikarudi hapa niondoe hizi vyombo zitakuwa watu wamekula chakula. Asante sana. Mungu akubariki.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi funga macho ili niombe. Asante vyombo. Asante. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya muda huu ambao Bwana Yesu naenda kuleta neno lako. Naomba neno hili likawe msaada kwenye maisha ya wanadamu. Kwa jina lako Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Piga Yesu makofi. Amen.
Nataka nizungumze kwa muda mchache sana kuhusu habari ya kufunga na kuomba. Amen. Kuhusu habari ya kufunga na kuomba, jinsi ambavyo ina muhimu sana kwenye maisha ambayo ni ya Mkristo. Ukiangalia kwamba wale ambao ni mashujaa wa kiroho wote walifunga. Wale mashujaa wote ambao ni wa kiroho walifunga. Ukimwangalia Musa alifunga siku 40. Hakula chakula, hakula maji, hakunywa maji. Akafunga siku 40. Tunakuja tunamwona Eliya kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa 9 ama 8 hapo. Unakuja kumuona yeye pia ni shujaa wa kiroho, lakini alilazimika akachukua maombi akafunga. Hakula, hakunywa. Kuna umuhimu sana wa mtu kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema ya kwamba mambo mengine yawezekani pasipo kufunga na kuomba. Nini maana ya kusema hivyo? Kuna kazi zingine kuzifanya zinawezekana wakati ukiomba, lakini kuna zingine haziwezekani mpaka ufunge na uombe. Kuna ndoa zingine ili kuwa na amani, hizo ndoa huwezi kuomba tu amani ikapatikana pasipo kufunga. Amen. Wakati Yesu anasema ya kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba, alikuwa na maana ya kwamba kuna biashara zingine unaweza ukaomba ukazipata, lakini zingine huwezi mpaka ufunge ndio upate. Amen. Kuna amani ambayo unaweza kuwa unaitafuta. Hii amani ambayo unaitafuta kuipata, kuomba peke yake haiwezekani, mpaka ujinyime, useme sili sinywi mpaka nipate amani. Piga Yesu makofi. Amen. Na kuna mambo hapa nataka uyaelewe vizuri. Wakati mtu anapofunga, kuna mambo huwa anayalazimisha, yanalazimika yawe hata kama hayataki. Unanielewa? Ni kwamba mtu anapofunga ameacha kula, ameacha kunywa. Kuna mambo ambayo shetani alikuwa ameyazuia, ameweka mipango yake ili haya mambo yasiwe. Sasa wakati mtu anaacha kula, anaapa kwa Bwana ya kwamba sili sinywi mpaka nipate kitu changu. Ameapa kwa Bwana, hali hanywi mpaka apate kitu fulani. Labda anataka ufunguo wa ndoa, labda anataka ufunguo wa kazi, labda anataka ufunguo wa kila anachokitafuta. Sasa huyu mtu wakati anajinyima kwa ajili ya Bwana, huyo mtu hicho kitu anakipata. Amen. Kuna mambo ambayo umetafuta muda mrefu, Kuna vitu ambavyo umevitafuta muda mrefu sana, ambavyo umevitafuta tu kwa kuomba. Umekuwa mwombezi mzuri sana, unajua kuomba sana, unajua kuomba kwa lisali moja, unajua kuomba hata kwa masaa mawili, lakini pamoja na kuchukua huo muda wote mrefu, unaweza usipate majibu yako kwa huo wakati, lakini kwa siku moja ambayo umesema sili sinywi mpaka nipate kitu fulani, hicho kitu kakipata. Pigia Yesu makofi. Amen. Nataka nikwambie hivi, umuhimu wa maombi ni nini? Mimi mke wangu miaka 10 haoni siku zake. Amen. Miaka 10 haoni siku zake. Nimeacha kula siku 21. Na baada ya hiyo siku 21 siku zake mke wangu akaanza kuziona. Sipige Yesu makofi. Amen. Ukumbuke kabla tuchukue hatua ya kufunga tumeomba sana. Mimi najua kuomba, ni mwombezi mzuri sana. Amen. Lakini kuna mambo ambayo Mungu anasema haiwezekani, lazima ufunge na uombe ndio uweze kupata. Kuna ndoa ambayo umeitafuta sana muda mrefu, umetafuta amani ya ndoa yako muda mrefu, umetafuta kazi muda mrefu, umetafuta biashara yako, upanuzi wa mipaka ya maisha yako, lakini kuna mambo ambayo Mungu anahitaji uyafanye ndio uweze kuyapata. Level ya kile kitu huwezi enda kwa maombi makavu. Amen. Level ya kile kitu kukipata unahitaji nguvu ya kukubeba kiimani ndio uweze kufika pale mahali. Lakini ukikosa hiyo nguvu ya kukubeba, ya kukusongesha pale hatua, utabaki ukiyaona, lakini kuyafikia uweze kuyafikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona giant mmoja wa kiroho tena, Yesu ambaye ni Mungu, ambaye tunamwabudu, ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu, ilimlazimu afunge siku 40, hakula hakunywa chochote. Na jambo la kushangaza ni kwamba baada ya maombi shetani alimwendea akamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwa pia wanachukua maombi, wanafunga na wanaomba sana, lakini katikati ya maombi au mwisho wa maombi, anayekuja kwanza huwa sio Mungu. Anakuja shetani, anakuletea maono yake kwanza. Amen. Lazima unakuja ukengeufu kwanza, uongo kwanza, ndio baadaye Mungu anakutumia malaika, wanakuja wanakutia nguvu, wanakupatia majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amechukua maombi siku 40, hajatenda dhambi, hajafanya chochote, lakini mwisho wa yale maombi shetani akamfuata tena. Shetani anazo nguvu, akamchukua Yesu akampandisha juu ya kinara cha ghorofa kirefu, akamwambia, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, jirushe uende chini. Alimpandishaje hatujui, ila shetani anazo nguvu za kumtoa mtu mahali na kumpeleka mahali asipotaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza kuhusu hayo maombi? Juzi mtu wa Mungu ametangaza maombi kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wamepuzia, hawajachukua hiyo hatua ya kufunga, lakini aliyesema alimaliza kusema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesema alimaliza kusema na amefunga.
Amen. Fungua na mimi Luka 4:1. 4:1. Usije ukasema mtumishi hata hajasoma maandiko. Acha nisome andiko, maanake naweza nikavitaja vitabu vyote nisije nikakosa kusoma andiko. Luka Mtakatifu 4 kuanzia 1 nasema hivi: na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Wakati Yesu akienda nyikani alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Akaenda akachukua maombi akafunga. Ambaye ndo Yesu leo tunatoa mapepo kwa jina lake, yeye ambaye tunasema ni Mungu, yeye pia alifunga. Amen. Tunaona umuhimu ya kwamba lazima mtu ambaye anaitwa Mkristo awe na nafasi ya kufunga. Na kuna watu wanafunga lakini hawaombi. Anafunga na chakula lakini haombi. Kufunga ni kule kujinyima. Unaacha kula, unaacha kunywa mpaka upate kitu fulani. Alafu kule kuomba ni kule kusema. Unasema kile ambacho kimekufanya, kwa nini huli, kwa nini hunywi. Unanielewa? Kile ambacho kinakufanya kwamba huli, hunywi ndio unakisema. Lakini kuna watu huacha kula na kunywa baadaye wakalala. Kile kilichokufanya kwamba usile usinywe lazima ukiseme ndio uweze kupata. Ndio maana kuna andiko linasema kwamba aombaye hupewa, alafu atafutaye naye kuona, na kuna yule abishaye naye kufunguliwa. Sasa kuna masaa ya kuomba, kuna masaa ya kutafuta, kuna masaa ya kubisha. Kwa hivyo unapofunga lazima useme kile kinachokufanya, kwa nini huli, kwa nini hunywi, na umeapa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eliya ambaye alifunga mbingu zikakosa kutoa mvua. Eliya ambaye aliamuru moto kutoka mbinguni ukashuka, alilazimika kufunga. Nini maana ya kufunga? Nikuonyeshe kwa nini Yesu amefunga. Yesu amefunga kwa sababu kuuteka ulimwengu na kuitia mikononi mwake halikuwa jambo la rahisi. Kwa hivyo kazi aliyokuwa anaenda kuifanya kwa miaka 3.5 ilimlazimu ya kwamba lazima afunge siku 40. Ukitaka kumiliki kitu lazima uwe na nguvu za kumiliki. Ukitaka kupata kitu lazima uwe na nguvu ya kupata hicho kitu. Sikiza nikwambie, dunia haiwezi kupatia kitu unachostahili. Dunia itakupatia kitu ambacho unakipigania. Dunia inajua kwamba unahitaji kuwa tajiri. Dunia inajua unahitaji kuwa na ndoa. Dunia inajua unahitaji kuwa na amani. Lakini dunia haiwezi kupatia hiyo amani mpaka upigane ndio uweze kupata hiyo amani. Piga Yesu makofi. Amen. Dunia inajua kwamba unahitaji kuwa na maploti yako. Inajua unahitaji kuwa mhuduma mzuri. Inajua wewe unahitaji kuwa nabii mahali fulani. Lakini usiposimama na ukamwita Mungu ukaweza kupigana ili ukapata ile miliki yako, shetani hawezi kupatia. Amen. Unaweza ukawa na maono mazuri, unaweza ukawa na ndoto nzuri, Lakini zile ndoto zikacheleweshwa kwa sababu haukujua hatua ya kuzitia mikononi mwako. Njia ni moja. Ukipata kumiliki miliki yako, lazima umtafute Mungu katika njia inayompasa. La sivyo utaishia kwenye ulevi, la sivyo utaishia kwenye umaskini ambao umaskini sio wako. Amen. Alafu utakuwa mtu wa kwanza kwanza kusumbua washirika wenzako. Unaanza kusema, wajua mtu ambaye anakosa nguvu ni yule ambaye ana manunguniko. Acha nikupe mfano. Yesu amemchukua Yohana, amemchukua na Petro, amemchukua na Yakobo. Wamepanda mlimani. Baadaye akapanda, akawa naomba, hao wakaendelea kulala. Baadaye wale jamaa walipokuja wanataka kumtia Yesu mikononi, Petro baada ya kutumia nguvu za kiroho akachukua panga akamkata mtu sikio. Yesu akamwambia Petro, unaona mimi nashindwa kumwambia baba yangu akaniagizia jeshi mara moja hapa, jeshi la watu 12. Akamwambia lingine, akamwambia sikiliza Petro, regesha upanga kwenye ala, manake auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Yesu akachukua sikio akaliregesha. Inakuonyesha nini hapo? Wakati mtu ambaye amefunga ana unyenyekevu ndani yake. Wakati ambaye mtu amefunga ako kiroho kuliko mtu ambaye hajafunga. Akitukanwa ama akikanyagwa, huyo pasta ni mbaya, ama kanisa ni mbaya, ama watu ni wabaya, au madhabahu ni mbaya. Hakuna cha madhabahu ni mbaya, madhabahu iko sawa sawa kabisa. Lakini shida ni kwamba kuna kitu ndani yako kimepungua. Wakati wenzako wanapanda mlimani, wanamkaribia Mungu. Anayepanda mlimani anamkaribia Mungu. Wewe hujapanda mlimani, shetani amekuja na kujaribu, atakuangusha chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayepanda mlimani anaenda kukutana na Mungu. Kwa hivyo akitoka na ule uwepo wa Mungu, akisema ni kama Mungu amesema, akiona ni kama Mungu ameona, akitembea ni kama Mungu ametembea, na akigusa ni kama Mungu amegusa. Kwa nini? Ana uwepo wa Mungu. Amen. Maombi yanaweza kubadilisha mpango wa Mungu ambao Mungu alikuwa ameupanga kwa ajili ya dhambi za watu. Yona ametumwa, nenda Ninawi, nenda kapige kelele kwa sababu maovu yao yamenifikia. Alipoenda kupiga kelele, mfalme na watu wake wakaamua kwamba hawali hawanywi mpaka Bwana abadilishe mpango wa kuangamiza Ninawi. Kwa hivyo unaweza kuwa Mungu ulimkasirisha mahali, unaweza kuwa Mungu ulimudhi mahali, inaweza kuwa familia yako ilimudhi Mungu, lakini ukaja ukabadilisha yale mapigo ya Mungu kwa njia ya kufunga na kuomba. Amen. Mungu alikuwa amepanga kuangamiza Ninawi, lakini akamtuma Yona aende apige kelele. Akaenda akapiga kelele, na alipopiga kelele wakagairi yale mabaya yao. Walipogairi yale mabaya yao, wakaamua kushuka chini, wakasema hatuli hatunywi mpaka Mungu atusamehe. Na walipoacha kula na kunywa, Mungu akasikia, akasema Ninawi sitaiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani nikisema ni hivi ya kwamba mtu anapofunga kuna mambo anayafungua.
Ukifunga kuna vitu ambavyo shetani amevifunga kwenye ulimwengu usioonekana, wewe unavifungua. Kwa hivyo unapofunga kuna mambo unayafungua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Unapofunga kuna mtu anaweza kuwa amefungwa na vifungo vya uovu. Napozungumza kuhusu uovu, naomba unisikilize vizuri sana. Kuna kitu inaitwa dhambi, kuna kitu inaitwa uasi, kuna kitu inaitwa uovu. Amen. Mtu unaposikia kwamba amekuwa muovu, ni mtu ambaye amekuwa mzoefu wa dhambi. Amekuwa mzoefu wa dhambi, yeye ni mzinzi tu saa yote, ni mzinzi tu saa yote. Ama ni mlevi saa yote, ni mlevi tu saa yote, ni mlevi saa yote. Sasa huyu mtu anakuwa muovu mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu anageuza uso wake. Anaomba, lakini anaomba hana Mungu. Kinachomfanya Mungu ageuze uso si dhambi. Kinachomfanya Mungu ageuze uso ni uovu. Kwa sababu umekuwa mzoefu wa hiyo dhambi. Umekuwa mzoefu wa hiyo dhambi. Unajua ni makosa, lakini unaendelea kuyafanya. Sasa kuna watu hapa shetani amewafunga katika vifungo vya uovu. Hawapendi kuwa walevi, lakini roho ya ulevi inawasumbua. Amen. Sasa mtu anapofunga anaweza akafungua kile kifungo cha uovu. Hapendi kuwa mchawi, ila kuna nguvu ya kishetani ndani yake inamlazimisha awe mchawi, awe mshirikina, awe mwizi, awe mwongo. Amen. Mwingine amewekewa tu kifungo chake cha uovu ni cha hasira, hapendi kuwa na hasira, ila ni mkorofi. Baadaye nisamehe baby, nisamehe, nisamehe. Baada ya dakika 5 ametukana matusi yote, ametukana matusi yote. Unawaza ni yeye. Baada ya dakika 5 riba ba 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 ba. Dakika 5 unawaza huyo bwana anafikiria kweli ni wewe. Amen. Lakini mtu anapofunga kile kifungo cha uovu, Mungu anakifungua, anamwacha na kuwa huru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama unanielewa, punga mkono wako mahali ulipo. Unaweza kuwa umenyamaza unanisikiliza, lakini mwingine anaweza kuwa ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema faida au muhimu wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha kitu kingine ambacho lazima uwe mtu wa kufunga kama Mkristo. Si lazima uwe mtumishi, lakini kama umeokoka umekuwa Mkristo, lazima uwe unafunga. Mtu anawaza mimi si mtumishi, mimi si mtumishi. Nisikilize. Saa yoyote kinaweza kikaumana kule nyumbani. Kinaweza kikaumana kule nyumbani. Na kikiumana kule nyumbani kunahitaji majibu ya hekima yanayotokana na Mungu. Na kama kwa sababu ya kwamba ufungi, ukiwa ufungi unaendelea kukula na kunywa, unakuwa na nguvu za kimwili, ukuwi na nguvu za kiroho. Unanielewa? Kwa hivyo kikiumana kule uko haraka kurusha mangumi na mateke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unajinyima, Unaacha kula, unaacha kunywa, you are gaining spiritual power. Kwa hivyo unapopata zile nguvu za kiroho, unapopata nguvu za rohoni, ni kwamba jambo la kwanza linakuwa hivi: kuna mambo ambayo yanaweza yakashinda wanadamu. Kuna mambo ambayo yanaweza yakashinda wanadamu wa kawaida, kwa sababu wewe kinachokufanya usio wa kawaida ni kwa sababu ndani yako na Mungu. Sasa yale majibu ambayo yatashinda wanadamu wa kawaida, wewe utayapata kwa sababu kinachokufanya uyapate ni kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu, una ukaribu sana na yeye. Amen. Siku moja Yesu amepanda mlimani. Amepanda bado na wanafunzi wake watatu. Aliporudi ameacha wanafunzi 10, amewacha wanafunzi 9. Wale wanafunzi 9 wakapelekewa mtu aliyekuwa na pepo bubu, aliyekuwa na pepo la kifafa, wale watu wakamwombea ule mtu. Walipomwombea kwa yale maarifa ambayo Yesu aliwapatia, lishetani likakataa kutoka ndani. Baadaye Yesu akasema, mleteni hapa. Yesu akamwombea yule kijana akafunguka. Baadaye wale wanafunzi wakamfuata Yesu kwa faragha, wakamuuliza, yale maarifa yote uliyotupatia tuliyafanya, lakini tumejaribu yule bwana, yale mashetani hayakumtoka. Nataka utuambie mwalimu, ni wapi ambapo tumekosea hata imefanyika kwamba hatukuweza kuyatoa mashetani? Yesu akawaambia, wanangu, mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Walijua kuomba kama walivyofundishwa, lakini kwa sababu hawakuwa na nguvu za rohoni walishindwa kutoa mashetani ndani ya yule mtu. Piga Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si lazima uwe mtumishi wa Mungu ndio uwe unafunga. Wewe ambaye umeokoka unasema Yesu ni Bwana, lazima uwe mwanafunzi mzuri katika njia hii ya kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine ambayo au kuna majibu mengine ambayo utayapata tu wakati unapoomba, lakini kuna mengine hutaweza kuyapata mpaka upande ngazi ya rohoni, umtafute Mungu zaidi aweze kupatia majibu yako. Amen. Kuna majibu mengine ambayo Mungu akitaka kukupatia anataka kupatia wewe mwenyewe, na kuna mengine lazima atumie watu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapofunga ukumbuke kwamba kuna vile unavyoona wewe unaona tofauti na binadamu wa kawaida. Kuna maono, kuna ndoto. Na ukumbuke wakati Mungu amekuonyesha maono ama amekuonyesha ndoto, ukumbuke amekuonyesha akijua ya kwamba unaweza ukaibeba. Kuna mengine lazima uyabebe uyapeleke kwa wenyewe, na kuna mengine ni kwamba uyabebe kwa maombi. Si kila kitu unaona unapeleka, si kila kitu unakiona unapeleka. Chingine Mungu amekuonyesha ili uchukue hatua ya wewe mwenyewe kuomba kwa ajili ya hilo jambo ambalo Mungu amekuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa hivyo kuna umuhimu sana ya mtu kufunga. Unapofunga kuna mambo unayafungua. Unapofunga una nguvu za rohoni unazipata. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Mimi nishamaliza. Nishamaliza hapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpongeze kwa makofi mtumishi wa Mungu. Haleluya. Basi Shikilia sadaka yako tukatoe sadaka. Amen. Songea hapa mbele tutoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Songa hapa mbele tukatoe sadaka, alafu nitawaambia cha kufanya. Songa hapa mbele. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, tazama Yesu, watu wako wanafika katika madhabahu. Naomba e Mfalme uguso wako Baba Yesu anapoenda kukutolea we Mungu wa kweli, naomba Jehova ukatende jambo, waguse na ukatoa tawale. Sante Jehova Jire, kuanzia sasa wabariki, uwaguse. Sadaka hii twaileta kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Asante. Weka sadaka yako, rudi mahali pale ulipatie dakika kidogo. Asante sana. Amen. Neno la Mungu lilikuwa liko dhahiri na liko wazi. Haleluya. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Amen. Neno la Mungu lilikuwa linaendelea. Tumefundishwa kuhusu kufunga, kuhusu kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae tu, nipatie dakika kidogo tu. Amen. Tulitangaza maombi ya kuombea taifa la Kenya, na narudia tena. Amen. Maombi haya ya kuombea taifa la Kenya, ili ni tangazo, na naomba ulisikize vizuri kwa makini. Nalirudia tena. Tukatangaza maombi haya, tukasema tunaichukua siku 7. Maombi ya kuombea taifa la Kenya. Tukaanza pale juzi, sasa hivi tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuwa umeipata karibu ama umeipata katikati ya mfungo huu. Naomba ukaingie na wewe kuhusu haya maombi ya kuombea taifa la Kenya. Maana taifa hili tunaenda katika uchaguzi, na Mungu akatumana kwamba watu wakaombe. Haleluya. Ili uchaguzi huu ukapate kuwa wa amani na haki. Haleluya. Na unapoomba tunafunga kila vurugu, tunafunga kila umwagikaji wa damu, tunafunga kila maandamano. Tunaachilia haki iende haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya maombi tukasema kwamba inaisha siku ya Jumatatu, wengine Jumanne. Inaisha siku ya Jumatatu kwa sababu Jumanne ndio siku ya kupiga kura. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Jumatatu, wengine wanamaliza Jumapili, wengine Jumamosi. Basi tunaomba tuendelee vizuri. Haleluya. Kwa hivyo maombi hayo tukaitangaza na tukatangaza kwa kila mmoja aichukue. Amen. Na ujumbe ni kwamba ujumbe ukaletwa kwamba wale watu wa giza walichagua mtu wao tayari. Na walipomchagua mtu wao ambao wamewekwa specially kwa kuapishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiomba atakuja yule wa haki ambaye Mungu alikuwa amemweka vizuri, ambaye hatapingwa pingwa. Tukiomba, maana kuna kafara zimetolewa, wengine wametoa vituko vyao, wametoa madhabahuni kwao kusudi ya kwamba yule mtu wao aingie. Bwana Yesu asifiwe. Na atakapofika tu ataanza kupiga makanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ama atapiga watu, ama atafanya vile ambavyo ametumwa huko. Na akiwekwa pale, tukasema kwamba akiwekwa pale kazi zao zile zitakuwa zinafanyika vizuri. Lakini sisi tukianza maombi sahihi, yule mtu wa haki mwenye hofu ya Mungu ataingia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ataingia, na akiingia utakuwa sawa sawa hata wewe. Kwa hivyo ndio maana tunaombea Kenya hii na tunaombea taifa zima kwamba kila mtu ajue jukumu hili la maombi. Wengine wanaomba mizimuni, wengine wanaomba wapi, waache hao, lakini wewe omba. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika siku ya Jumapili tukasema jitayarishe na dhabihu yako, sadaka yako utakayoipeleka kanisani. Huo unashiriki kanisa yako unaijua wewe, peleka dhabihu hiyo ili ukabidhi maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wameshatoa mizimuni kwao. Sasa wewe toa sadaka yako. Fikia hiyo siku ya Jumapili, jitayarishe, peleke kanisani na ukawe sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na tangazo hilo, na Mungu akutakase, akubariki. Amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Basi neno la Mungu limesema kuhusu kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba unabadilisha kile kilichotengenezwa ama kile kilichosemwa kwamba kiwe hivi, unaweza kukibadilisha na kikaja vizuri vizuri sana ukifunga na kuomba. Amen. Lakini watu wengi wanaona kwamba wanaweza wakafaulu vile walivyo. Yesu akafunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafuatilia vile ambavyo Yesu naye alifunga kwa ajili. Amen. Sasa wewe unataka upite hivi hivi kivipi? Ni lazima uingize maombi. Amen. Watu wengi tukisema kwamba kuna kufunga na kuomba, hapo ndio anaanza kukumbuka kwamba niliambiwa na daktari kwamba nikule sana kwa sababu ya ulcers. Haleluya. Niliambiwa na hii nikikosa kukula nitaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba funga na kuomba, na kufunga na kuomba siku si wengine unajua wanafanya hivi. Anaomba tu ile asubuhi ama jioni, halafu mchana wote hataomba. Hebu angalia wale ndugu zetu Waislamu, wakati wa Ramadhani ikifika, wametengewa kabisa nafasi yao. Hata kama anafanya kazi, lakini ikifika saa 7 yeye ana nafasi yake ya kwenda kumuomba Mungu. Anaenda, unasikia mtu ameenda msikitini, ameenda msikitini, ameenda msikitini, na hata ukampigia simu hashiki. Bwana sasa, hata kumpigia simu hatashika, anathamini maombi ni nini. Lakini wewe huo wakati wako wa kufunga ndio wakati wako wa kushika simu na kuingia majaribuni. Ukiambiwa kuna kufunga na kuomba, jitenge. Hata simu yenyewe ukijua hii itanitia majaribu, izime, eka kando. Ukiona kwamba hii simu itanitia majaribu mimi, izime, iweke kando, ufunge. Majaribu yatakujaje? Utatumiwa message ambazo hazieleweki, message ambazo zitakufanya hiyo roho itainuka. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wengi ninyi mnasema mnataka kufunga na kuomba, halafu wewe ndo unachati na watu ambao si wajua, na maneno ya kuchati si maneno ya Mungu, ni yale maneno yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaingia shidani. Kwa hivyo kama ni kufunga na kuomba, funga kabisa mpaka simu eka. Ukiona kwamba itanitia majaribuni hii simu, iweke kando. Eka kando kabisa. Ukiona kwamba utajaribu kila kitu, Kaa nayo, lakini ujue kwamba umefunga. Haleluya. Bwana Yesu, unamlilia Mungu. Ulienda kusikia mtu akavaa magunia akatembea town. Hapa kwa maandiko yameandikwa kwamba amerarua mavazi yake, amevaa magunia. Yaani ameingia maombini. Utampata anaenda kutembea town na magunia. Inamaanisha kwamba maombi. Haleluya. Naomba tu uniangalie hapa, usiangalie chini. Bwana Yesu asifiwe. Sikeshi leo, namaliza mapema nikuachilie uende. Sikeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufunga na kuomba sio mazoea. Watu wengi mmekuwa mazoea na kuzoea tu hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufunge. Na hata kama ulikuwa hujachukua maombi, chukua sasa ile maombi. Chukua. Chukua hiyo maombi. Tunataka tuombee taifa la Kenya. Na tukiombea taifa la Kenya, unaombea rais, unaombea gavana, unaombea MCA, unaombea wale wote, hata MP unamwombea. Unaombea kila idara unaiombea. Unaombea mpaka makansela unawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaweza kuingia huyo kansela, huyo akaingia akatunga mambo yake, hata huyo kansela naye akawa kazi yake ni kuzunguka na kwamba hataki mkesha uendelee, huyo kansela mwenyewe naye. Kwa hivyo nataka tuombee viongozi hao. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee viongozi, tuombee taifa hili likiingia likiwa sawa sawa, basi mambo yatakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nataka niwaambie kitu. Maandiko imesema kwamba katika kitabu cha Mathayo 24 kuanzia 42, kuanzia 40. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Mstari wa 42. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaongea kuhusu maombi. Amen. Amen. Kesheni mkiomba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaongelea kuhusu maombi. Kwa hivyo jiweke tayari na ukae sawa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke tayari na uwe sawa. Mimi nataka niongeze kitu tu hapa. Isaya 58 mstari, nitaanzia mstari wa 5. Je, kufunga namna hii ni sanamu, ni saumu iliyochagua? Ama ngoja nianzie tu mstari wa pili kabisa. Nianzie mstari wa pili, unisikize, taenda pole pole. Walakini mnanitafuta kila siku, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria za Mungu, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki. Sikia. Amen. Munanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema, walakini wananitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki.
Unanipata sasa? Taifa ambalo linafuata sheria ya miungu yao, lakini bado wanajificha na kutaka sheria ya Mungu. Unanipata sasa? Amen. Haleluya. Taifa ambalo linafuata Mungu wao, lakini baadaye wanajificha na haki na sheria ya Mungu. Wanataka huyu Mungu huyu atende. Sawa sana watu ambao wanasema sote tunamwomba Mungu mmoja, sote tunamwomba Mungu mmoja, akitoka hapa anaenda kufanya mambo yake. Unaona sasa hivi wakati hii utapata wanasiasa wengi ama watu wengi wanaingia makanisani na kuombewa, lakini hapo zamani alienda kuingizwa mahali ajifiche hapo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu wao hutaka kwangu amri ya haki, hufurahi kumkaribia Mungu, husema mbona tumefunga lakini huoni? Sikia nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu ninyi ambao mnaojificha, unajua umetenda maovu kabisa, una miungu yako unaifuata, halafu baadaye unakuja unajificha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaomba lakini hutaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu mmoja nilikuja nikamuuliza, ananiambia baba mchungaji, unaamini kwamba mimi ninaweza kupita kweli? Akakwambia kwamba jiweke wazi. Jiweke wazi kabisa. Sio ni kwamba tutakuwekelea mikono hapa tukuombee, halafu ukitoka hapo unaenda kufanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi utakuwa unakosa. Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutenda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kubadilishwa na kukubaliwa na Bwana? Mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwacha huru walioonewa, na kwamba kuvunja kila nira, kila nira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mwambie mwenzako karibu. Watu wengi wanafunga lakini kuna mambo wanayakosea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanafunga, ukimwambia funga, lakini kuna mambo fulani anaikosa. Yeye amefunga lakini anagombana, haachi hasira, haachi kusengenya, haachi kupiga watu, haachi uchoyo, haachi manunguniko, haachi. Unakuwa ni kama umefunga njaa, washinda bure njaa. Kufunga kuna stahili kama umefunga uende uombe, tena ujitenge na mambo kama haya. Basi sikia nikwambie, taifa inafikia wakati inaambiwa kuna maombi ya kitaifa, kuna maombi ya kitaifa. Basi sio watu wote wanasema, sio watu wote nenda wakaombe maombi ya kitaifa. Watu wengine wana mambo yao, lakini watajificha ndani ya uwepo wa Mungu waonekane kwamba hao watu wamefunga.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kitaifa, maombi ya kitaifa, lakini kuna watu hata wafungi hawana haja na hiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekutangazia kufunga na kuomba juu ya taifa la Kenya. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki. Simama na miguu yako. Sante Jehova Jireh. Inua mikono yako juu sasa, kila mmoja. Funga macho, sema: Bwana Yesu, siku ya leo Baba, naomba ukaniguse na unipe nguvu kuanzia leo. Baba, naomba niwe nawe kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa watu wako waliochukua maombi ya kufunga, na wabariki na watakasa. Ninaomba nguvu zako Yesu, tawala Yesu, kuanzia sasa alindwe mtu huyu, familia yake, nyumba yake ikalindwe. Sante Jehova Jireh, kuanzia sasa katika jina la Yesu. Naomba usongee mbele ya madhabahu sasa. Songea mbele ya madhabahu kila mmoja. Sante Jehova Jireh, kuanzia sasa kuna maneno ambayo mtu ameshaekewa, mambo yale naomba e mfalme uweza na nguvu na mamlaka juu. Baba Mungu, tukaribia huyu kwa ajili ya kufunga na kuomba. Kuna mwingine hapa ameshuka leo, kuna mwingine anashuka kesho, kuna mwingine anaanza leo maombi. Inua mikono yako sasa. Baba Yesu, naachilia nguvu zako utakaso kwa watu wako waliochukua maombi wakajinyenyekeza na kutafuta uso. Baba, mahali hapa Yesu, tawala Yesu kuanzia sasa, maana we ni Mungu. Ninaachilia watu wao walioinua mikono yao juu walindwe na Roho wako. Maneno, vituko, maanga, roho zote za giza tumezifunga katika jina la Yesu. Baba Mungu, waguse tena katika jina la Yesu. Kuna mtu mahali hapa anang'ang'ana na maombi lakini huwa haoni. Baba Yesu alipojua saa hii siri iko wapi, kamtendee, kamguse, kamtakase, mtie nguvu, maana amejua siri ni nini. Siri ni maombi. Baba Mungu, mtie nguvu, mtawale tena. Sante Jehova Jireh. Sante kwa mtu yule anayetazama. Asante kwa mtu yule anayeona. Asante mtu yule kwa yule anayetumia. Asante Yesu kuanzia sasa kwa mtu huyu anayeibeba kuchukua maombi. Naomba Yesu, tawala Yesu Baba. Maombi juu ya taifa, maombi juu ya familia yake, maombi juu ya kazi yake, maombi kuanzia sasa. Baba, nimeachilia mti nguvu, naamrisha nguvu kutoka mbinguni zimjaze, zikamjaze na zikamjaze, zikamjaze asiwe vile alivyo, zikamjaze. Baba Mungu akapokea nguvu za maombi tena na akafanikiwe. Sante Jehova Jireh, sante mwana Mungu ni hai, katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kuendelea na maombi ya kuombea taifa la Kenya? Wako tayari kuendelea na maombi? Inua mkono wako juu. Kama hauko tayari kuendelea na maombi ya kuombea taifa la Kenya, simama pale kando. Lakini kama uko tayari kuendelea na maombi ya kuombea taifa la Kenya, piga magoti. Uko tayari kuendelea na maombi, piga magoti. Na kama wewe hauko tayari kuendelea na maombi ya Ombea ili taifa basi rudi pale mwisho. Inua mikono yako juu sasa. Wanijua vyema Bwana mimi. Baba, katika jina la Yesu, wamepiga magoti kwa ajili ya taifa lao. Naomba e mfalme wa Israeli, kawatawale, ukawaguse, watumie, wapatie mwelekeo na watenga mbali na miungu. Naomba Yesu, jina lako lihimidiwe, maana ni jina kuu. Sante kuanzia sasa. Baba Yesu, Baba, nimekabidhi hata rais wa Kenya. Baba Yesu, kuanzia masaa haya naachilia mfalme wa Israeli. Baba Yesu, nimemkabidhi kwako. Naomba mfalme wa mbinguni, anapoenda kukabidhi hata yule mwenzake atakayekuwa ameingia, naomba amani na nguvu na uweza, na ukamtakase, ukamwongezee siku za kuishi, ukampatie siku za kuishi katika jina la Yesu. Na yule atakayeingia, nimeachilia Baba mfalme wa mbinguni hofu yako katika jina la Yesu. Baba Mungu, hata jeshi letu la Kenya tumelikabidhi kwako, maaskari wetu wote tumewakabidhi kwako. Baba Yesu, sahi naomba umoja wa utu, naomba Roho wako akaingie ndani yao. Zile maagano walizopewa, wasijali wa Kenya, wasijali wananchi, zile maagano na viapo vile Baba zikashuke chini, wawe watu wema, wawe watu wenye utu. Sante Jehova. Baba, nimekemea kila maonevu, maonevu yote nimekamata katika anga, katika jina la Yesu. Yesu mfalme wa rehema, tawala Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe. Maonevu, ile mambo iliyotendeka, watu wakauliwa, kanisa zikachoma, Baba isirudiwe tena. Baba Yesu, kuanzia sasa, hata ilivyotendeka wakati ule, kanisa zikachomeka, watu wa Mungu wakapungua, watu wa Mungu wakakufa, vyombo vyako vikaangamia. Baba Yesu, kuanzia sasa naiondoa hali hiyo, isielekee kurudia tena. Baba Yesu, kuanzia sasa nimekamata sasa mkuu wa hiyo anga aliyopewa sadaka zao, kuanzia masaa haya naivunja mahali hapa, naivunja kuanzia sasa, naivunja saa hii, ikaachilie mahali kwanza, ikaachilie sasa kwa jina la Yesu. Baba Yesu, mahali pale watu wale waliopotezwa wakapotea, kanisa ikatiwa moto. Yes! Tawala Yesu. Simama sasa mahali ulipo. Takatifu, inua mikono yako juu sasa. Baba, mfalme wa mbinguni, naitisha tena mara ya pili. Mtakatifu wa Israeli. Baba, tunafunga kila maneno na kila vituko. Naomba amani, naomba amani. Twahitaji amani yako. Twahitaji amani yako. Twahitaji amani. Baba, mfalme wa mbinguni, maroho zile za giza kuanzia sasa tumezifunga. Maneno Ya kutoridhika na matokeo, Baba Yesu twaiondoa ikahame katika jina la Yesu. Baba Yesu, takasa kiongozi yule kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Asante na Mungu wa baraka akubariki na ubarikiwe sana, na Mungu wa baraka akubariki sana. Naweza ukarudi na ukarudi. Ukiwa na maji yako ishikilie mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, naachilia Baba mfalme roho wako kaweze kutawala maji ile Baba anapoenda kutumia huyo. Uweze na nguvu na mamlaka ukawe kwako. Mafuta ile nimebariki katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Asante sana na Mungu wa baraka akubariki na ubarikiwe sana. Inua mikono yako juu nifunge ibada. Baba Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Naregesha sifa na utukufu kwako. Ibada hii tumeidai ukatupatia. Angalia tumefikia kilele. Tufunge baraka basi, tunafunga kusanyiko kwa ajili ya muda huu. Walinde watu wako njiani, naondoa kila misukosuko, maajali, maroho nimezikemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Salimia na jirani yako na mkaribishe chakula ya jioni. Mungu akubariki sana. Asante sana. Ubarikiwe na uende na amani nyumbani, na Mungu wa baraka akubariki. Asante sana watu wa media, na ubarikiwe. Amen.